Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 13 mwezi wa 4 2021 nilisimama hapa katika bunge tukufu kuishauri serikali kufanya mabadiliko ya sheria hii ya utakatishaji wa fedha. Ningependa nishukuru serikali chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kufanya mabadiliko kwenye sheria hii ya utakatishaji fedha, lakini kipekee ni mshukuru Waziri wa Fedha pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kuleta mabadiliko haya bungeni. Kwa kweli ni jambo muhimu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii ya utakatishaji wa fedha ilikuwa inalalamikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu moja kwamba ilikuwa ina mawanda mapana sana kiasi cha kwamba hata watu ambao walikuwa wanadhaniwa hawahusiki walikuwa wanajumuishwa kwenye makosa hayo ya utakatishaji wa fedha. Niipongeze serikali kwa mapendekezo ya mabadiliko haya, hususan kifungu cha 12 ambacho kinalenga kufanya kosa la utakatishaji fedha kujitegemea, tendo ambalo naamini litapunguza kiasi kikubwa kujumuisha makosa ambayo hayahusiki katika makosa ya utakatishaji fedha. Pamoja na pongezi hizi kwa serikali, ningependa ni ushauri serikali yangu sikivu mambo matatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya mabadiliko haya yaliyopendekezwa na serikali, makosa ya utakatishaji fedha, makosa tangulizi ya utakatishaji fedha yalikuwa yametafsiriwa chini ya kifungu cha 3 kwa kujumuisha makosa 24. Katika mapendekezo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tafsiri ya makosa tangulizi imebadilishwa na kuwekewa mawanda mapana zaidi. Na kulingana na mabadiliko haya, tafsiri hii imebadilishwa kwa kuelezwa kwamba makosa tangulizi yanayoweza kupelekea utakatishaji wa fedha yatakuwa makosa makubwa ambayo yametafsiriwa katika sheria ya mazalia ya uhalifu ama the Proceeds of Crimes Act. Sasa ukienda kwenye sheria hii ya mazalia ya uhalifu ama Proceeds of Crimes Act, ina define makosa haya tangulizi kama makosa ambayo adhabu yake ni kifo au kifungo kisichopungua miezi 12. Na vile vile, yaani serious offenses constitute a serious offense to which the punishment is either death or imprisonment for a period of not less than 12 months. Hiyo ni sheria ya mazalia ya uhalifu revised edition ya 2019. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, makosa haya yanawekewa mawanda makubwa sana. Na ukisema makosa yote ambayo punishment yake ni either kifo ama makosa ambayo adhabu yake sio chini ya miezi 12, yanakuwa ni makosa mengi mno. Sasa ningependa kuishauri serikali kama ifuatavyo. Kwa kuwa mawanda haya yameongezwa kiasi cha kwamba hata kuna makosa ambayo hayatahusika yatakuwa humu, advantage tulionayo ni ulinzi wa kifungu cha 12. Lakini kwa sababu tuna historia ya kutumika vibaya kwa vifungu hivi vya uhujumu uchumi, ningependa nishauri serikali kuendelea kuimarisha mifumo ya usimamizi ili kuhakikisha vifungu kama hivi visijitokeze vikatumika vibaya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mifano mbalimbali huko nyuma, na kifungu hiki kwangu mimi ni kifungu ambacho kiko very serious, kwa sababu ukisema makosa yote ambayo adhabu yake ni kifo au makosa yote ambayo adhabu yake ni chini, sio chini, kifungo sio chini ya miaka 12, ni makosa mengi mno. Na ukizingatia kwamba nchi yetu ina sheria nyingi mno, kwa hiyo ni muhimu serikali kuendelea kuweka ulinzi wa mifumo ili kuhakikisha kifungu hiki hakitatumika vibaya. Na sina mashaka kwamba kwa serikali hii ya Mheshimiwa Rais ambayo inajali haki za Watanzania, mifumo itawekwa vizuri na vifungu kama hivi havitatumika vibaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo ningependa niongelee, naungana na maoni ya kamati kuhusiana na kuweka sera itakayohusu kudhibiti ugaidi na utakatishaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala yote yanayohusisha makosa ya kiuchumi ni masuala yanayohusisha haki za watu za kuhodhi mali. Yanahusisha masuala ya watu ya kiuchumi, na wote tunafahamu hali ya mtu ya kiuchumi ndiyo uhai wake. Kwa hiyo ni makosa ambayo kwa namna moja ama nyingine ni serious sana. Ndiyo maana ni muhimu sana kuja na sera hii ili kuhakikisha makosa yote ambayo yanakaa kwenye sheria yamewekewa misingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa mfano mawanda ya sheria hii, dakika moja namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mawanda ya sheria hii yamehusisha kwa kiasi kikubwa sana sheria ya ugaidi. Ningependa niishauri serikali, makosa ya ugaidi ni makosa makubwa sana, na kwa sababu tuna tayari sheria ya ugaidi, ingekuwa ni vyema makosa yote yanayohusisha ugaidi yawekwe kwenye sheria ya ugaidi, na huku money laundering yabaki makosa ambayo yatahusisha utakatishaji wa fedha ili kuhakikisha kwamba haki za watu za kiuchumi zinalindwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, section kifungu cha 12 kimeintroduce kifungu kipya cha pili. Pale imewekwa neno ambalo halijatafsiriwa kwenye sheria, neno la underlying money laundering offense. Kama serikali ilikuwa inamaanisha proceeds offense, ingeweka hivyo badala ya kutumia neno ambalo halijakuwa defined kwenye sheria. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi.
Asante sana.